Naam, mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema ambapo ni uchambuzi wa magazeti, lakini kumbuka pia taarifa yetu ya habari unaipata kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz na vile vile matangazo yetu unayapata kupitia DSTV channel namba 291. Moja kwa moja sasa gazeti Raia Tanzania ukurasa wa kwanza, Lowassa alikwina swali hilo sita daseva asema bunge halikumwonea Richmond, autaka uraisi kwa miaka 5 tu, awakwepa Makongoro Wasira. Leo ni zamu ya Dr. Mohamed Gharib Bilali Sumaye pamoja na Magufuli. Kenya wampakazia Kikwete, gavana wa Narok adai kufanya naye mazungumzo maalum, Watanzania wahofia kuhujumiwa. Moja kwa moja gazeti Taifa Letu sasa katika ukurasa wa kwanza kuna habari ambayo inasema jogoo limewika Dodoma, Mwandosya Wasira wafungua dimba, Lowassa avuta subira. Vianzio vya Edward Lowassa kuwa big man katika siasa za Tanzania. Haya, moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa kwanza. Hapa kuna habari ambayo inasema kwamba uzushi wa pamba moto ni uraisi huu. Mwakyembe akana kutumia Richmond kumchafua Lowassa. Umoja wa Ulaya nao wakana kuhusika kumchafua. Wabunge wamlilia Mwaiposa. Bilal Lowassa Magufuli kupigana vikumbo leo. Moja kwa moja sasa ni gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Haya tena, Mwandosya asema sitafuti uraisi kupigiwa saluti. Wasira nitapambana na mafisadi wala rushwa. Balozi Amina nitalitoa taifa katika utegemezi. Makongoro nitafyeka makundi ndani ya CCM. Dr. Shein kuzindua maonesho Ujerumani. Pinda aongoza kuuaga mwili wa Mwaiposa. Kauli za wakunga wauguzi zalitikisa barazani. Leo zamu ya Bilali, Lowassa, Sumaye, Magufuli na Karume. Haya, moja kwa moja sasa gazeti Jambo Leo katika ukurasa wa kwanza, nipeni miaka 5. Hii ni kauli ya Sitta, atangaza kugombea uraisi. Leo zamu ya Ngeleja, watatu wachukua fomu uraisi, wafunika bajeti. Moja kwa moja ni gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, nina ari, uwezo na utayari. Hii ni kauli ya Sitta. Mwandosya, Wasira, Makongoro wachukua fomu. Pinda aongoza waombolezaji kumwaga Eugene Mwaiposa. JK asema uchaguzi mkuu utakuwa huru na haki. Na sasa ni gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wake wa kwanza, Magufuli Bilali uraisi kimya kimya kuchukua fomu leo, Sitta ahidi makubwa. Leo ni zamu ya Ngeleja, Sumaye, Lowassa. Wanafunzi wakomba milioni 700 kwenye ATM, bunge la mwaga Mwaiposa. Moja kwa moja gazeti Sauti Huru, fikra mpya, mbio za urais CCM, wafanyabiashara wamechoka Lowassa. Wafanyabiashara wamchoka Lowassa, wadai kulazimishwa kumchangia kufanikisha mbio za uraisi, wadai kuahidiwa kurejesha fedha baada ya kuingia Ikulu. Yeye asema ninachangiwa na marafiki zangu. Waziri Membe azikataa, asema naogopa kuwa mtumwa wa wafanyabiashara Ikulu, nitashindwa kutumikia wananchi. Nape naye apigilia msumari wa moto wanunuzi wa Ikulu. Sau yasema jipimeni kabla ya kutangaza nia. Lipumba aimwagia sifa tume ya haki za binadamu. Moja kwa moja gazeti Umma Tanzania, Ukawa wamlilia Lowassa, wataka CCM impitishe wamalize kazi mapema. Wagombea wenzake nao wasema hasafishiki, kuponda sera ya Kikwete kumtokea Pwani. Chadema NCCR CUF washikana uchawi, viongozi NCCR walia kuchezewa rafu, Chadema wabebeshwa furushi la lawama, NCCR wapinga CUF kuipa Chadema jimbo. Moja kwa moja gazeti Majira ukurasa wa kwanza, Sitta autaka urais rasmi, ataja vipaumbele vyake kutenganisha siasa na biashara, asema uchumi unakosa afya kutokana na kubanwa na rushwa, aonya miaka 5 ijayo ina mwelekeo wa mifarakano. Wanaosaka urais waanza kupigana vikumbo Dodoma. Mwaiposa aagwa Dodoma, awatoa machozi wa bunge. Moja kwa moja gazeti Habari Leo ukurasa wake wa kwanza, Dr. Bilali Magufuli waibukia Dodoma, watachukua fomu leo kuanza mchakato kuisaka Ikulu. Mwandosya, Wasira, Makongoro na Amina tayari. Lowassa kuchukua fomu leo, Ngeleja kutangaza nia. Katika picha unaweza kuwaona hapa. Sitta aanika sera zake akitinga Ikulu. Moja kwa moja sasa ni gazeti Rai, nguvu ya hoja. Safari ya matumaini, wagombea CCM wamwogopa Lowassa, wadaiwa kutengeneza fitna ili jina lake likatwe. Walio wengi wanahofia kuingia naye kwenye kapu la kura.
Dr. Mwakyembe atoa kauli nzito, Maalim Seif aundiwa zengwe. Moja kwa moja sasa gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu. Dr. Mwakyembe akana kumchafua Edward Lowassa. Sita asema nipeni miaka 5, asema mali za wala rushwa kutaifishwa, hapa kuulinda muungano, atangaza kuunda chombo maalum kushughulikia viongozi. Na sasa ni gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa kabisa, uchunguzi dhidi ya upotevu wa tembo. Wizara ya Maliasili na Utalii yatakiwa kufanya uchunguzi yakinifu juu ya taarifa ya kutoweka kwa tembo kuelekea Afrika Kusini. Habari nyingine, Finland katika mahusiano ya karibu zaidi na Tanzania. Rais aliyemaliza muda wake Sauli Niinisto amhakikishia Rais Kikwete juu ya mahusiano yao ya muda mrefu katika nchi hizi mbili kuwa kuna nguvu ya ziada pia ambayo itaongezeka. Habari nyingine, Sita Amina Mwandosya wajiunga katika kinyang'anyiro cha kuelekea Ikulu. Elekea sasa katika gazeti The Guardian ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa kabisa, mkanganyiko walizunguka jengo la Machinga Complex. Pia kuna habari inasema makamu wa rais Magufuli nao pia macho yao waelekeza katika urais. Waziri Sita ana matumaini katika ngazi ya urais. Nageukia nyuma sasa katika magazeti haya kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti The Guardian katika ukurasa wa mwisho, habari kubwa, Stars kupaa kuelekea Ethiopia, wanaenda kuweka kambi huko. Na moja kwa moja gazeti Daily News ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo kubwa zaidi, hebu tuwekeze pesa zaidi katika soka. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na moja kwa moja. Sasa ni upande wa gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho hapa kuna habari ambayo inasema sakata la Messi la tinga TFF, Simba kushusha kifaa kipya Juni 16, kuondoka Sepp Blatter kutafungua wigo Afrika, Mtanda asema serikali itumie soka kuingiza kipato. Na moja sasa naelekea moja kwa moja gazeti Rai katika ukurasa wa mwisho, TFF hapo sawa, habari moja kubwa imeandikwa hiyo. Naelekea sasa gazeti Habari Leo ambapo nakutana na habari ambayo inasema Noij asema Stars itang'ara, TFF yapewa somo michuano ya vijana. Naelekea gazeti Majira sasa ukurasa wake wa mwisho, huu ndio uzi mpya wa Taifa Stars unaonekana hapo. Na moja kwa moja sasa gazeti Umma Tanzania, vurumai ya usajili kama kawaida, habari kubwa hiyo. Naelekea gazeti hili linaitwa gazeti Sauti Huru katika ukurasa wa mwisho, Marekani roho kwatu kwa Blatter. Na sasa ni upande wa gazeti Tanzania Daima, Blatter pigo Afrika, Mtanda aiangukia serikali. Moja kwa moja sasa gazeti hili laitwa Uhuru ukurasa wake wa mwisho, Yanga Sports Club yawaleta wa Ghana. Na moja kwa moja naelekea upande wa gazeti Jambo Leo, habari za michezo, serikali yatakiwa kusapoti AFCON Under 17.